Yes, all up guys. Leo nimefika mtaa ya Gatunga. Hii ndio inaitangwa Gatunga Tharaka Nithi. Na nimekuja hapa kutafuta watu ambao tunaweza piga 1 2 3 4 5 hivi tunazungumza. Yes. Jina yako ni gani bro?
Mimi naitwa Mwangi Isaac.
Mwangi Isaac. Unaishi Gatunga?
Hapana, huku nimekuja tu shughuli shughuli kiasi hivyo. Mimi natoka Nakuru County.
Oh, umetokea Nakuru County. Okay, jina yako ni gani?
Mi naitwa Doreen Kagoli.
Doreen. Wewe unaishi Gatunga?
Eh,
So these are locality, tumezaliwa hapa hivi.
eh.
So ndio fukuzwa, sisi tunaweza enda hivi na wewe unaenda hivi ama nakuacha hapa.
Hata nifukuzwe naenda hivi naenda hivi tunaingia kwa nyumba.
Okay, sasa hapa napenda niuliza swali moja, ningeuliza swali moja, that is, ushaipata heartbreak?
Kali sana
So usha heartbreakiwa?
sana.
Bro, ushaipata heartbreak?
Heartbreak. Nasikianga.
So ni kama uja heartbreakiwa?
Sijaipata. Hapana.
Okay. Unaweza tupatia sababu kama mbili tatu hivi mbona hujaipata heartbreak?
Sababu ya kwanza sijaipata heartbreak na ndio the main ni juu sipendangi.
Upendangi heartbreak ama nini upendi?
Sipendangi wasichana. Najua wasichana ndio source ya heartbreak. So ukikosa kupenda huwezi pata heartbreak.
So wasichana ndio wanakuanga source of heartbreak.
Ukipenda kwanza wasichana weupe weupe, heartbreak utapata.
So ukipenda msichana black black hivi heartbreak hakuna.
Hakuna hizi ukichukua hizi za huku Gatunga hizi nyeusi nyeusi huku huwezi pata heartbreak. Hizi ni kienyeji kienyeji. Huku unaona makienyeji ndio wamejaa. Lakini ukichukua ile skin ya Nairobi, hey, utavunjwa roho bana.
So ukisafiria Kanairo hapa sasa unapata heartbreak na unapata character development nyingine kali sana.
Unapigwa kwanza character development, tena unavunjanishwa roho mara saba.
Ile ya shetani. Alafu my sister, unaweza tuambia mbona ulipata heartbreak at which age?
Okay, what happened? It's like mi nilianza kupenda nikiwa class 3. Nikiwa 9 years old. And what happened kwa heartbreak yangu, sikuwa heartbreak kwa nikiwa class 3. Nilikuwa kitu form 3 hivyo. Tukapendana na msee. Saa what happened, siku moja mi nikakuwa engaged na mbabasi fulani. Saa kumbe huyo boy wangu akaanza tu kupiga patrol. Saa siku moja mi tu akaniona na huyo mbabasi club. Saa hapo ndo akaniambia si tu achane. Saa mi nikakasikizia juu manzee nilikuwa nampenda lakini ilikuwa tu ibidi ni mchezo juu ya mbabazi bana.
So ulimpenda kuwa class 3 mkaachana mkiwa form 3.
Huyo saa si eti nakwambia tu sikupata heartbreak nilikuwa class 3. Yenye nilipata ni hiyo ya form 3.
So your first love was at form class 3 na mkaachana.
Yeah.
Sasa hiyo hukujua mapenzi ni nini. Lakini sasa ukuwa form 3 ndo ukapata jamaa anakupenda vizuri mkaachana naye, alafu baada ya kuachana hapo sasa ndo ulirealize manze na I feel that ina I feel inaniingia.
Yeah.
So mbona ulipanga kumcheat na mbabas?
Juu saa hiyo chali hakuwa na pesa. Saa like nilikuwa na mahitaji mingi, nilikuwa nadai pesa. Sasa ndo maana mi nikaamua tu kupenda babasi.
Oh, so your boyfriend was not that stable.
No, it was not.
So ni kama ulikuwa unapenda pesa, ulikuwa unapenda kijana wewe hapa.
Siwezi kuwa napenda pesa. Ni mahitaji tu.
Oh, juu ya mahitaji inabidi pia ukuwe na mbabazi mahali anakupatia pesa. So that was your cause of heartbreak.
Yeah.
Sasa currently uko na miaka ngapi?
I'm 21 years old.
So uko 21 years old na uko na mpenzi?
Niko na mpenzi.
Unaona kama anaweza kwa heartbreak karibuni?
Ah ah.
So hawezi kwa heartbreak, wewe ndo unaoa.
Yeah.
Okay. Sasa wewe unapanga kupata msichana kupenda ya kwanza saa ngapi bro?
Kupenda? Kupenda hapana.
Nakumbuka nimeuliza saa ngapi?
Kupenda siwezi penda hivi karibuni.
Huwezi penda karibuni.
Siwezi penda hivi karibuni.
Oh, so itabidi utapenda ukiwa na miaka kama 30 hivi.
Kama mtu anataka tukaribiane na kupendana, akuwe ready kubeba mimba. Naona mimba iki nini kutoka itakuwa ngumu.
Oh, kwanza unamtia mimba kama hujaoa, alafu ni hivyo iwezi kuacha hiyo.
Huyu atabaki tu wako. Huyu hata akikuacha utabaki na kitu ingine itakucompensate.
Alright. So ukipenda msichana na asikupatie heartbreak jameni, kwanza mtie mimba ndo nasikia Mwangi akisema hapa. Lakini mimi sijajua kweli yake, lakini jua mapenzi ukipenda msichana ya mtu Tafadhali jaribu kuiweka. Hiyo ni kitu ya muhimu sana. Hizo ni ng'ombe, sijui zinaambia ni ng'ombe ngapi?
48.
Na mbuzi ngapi? Ajui mbuzi. Hiyo haina mbuzi. Unapenda msichana ya mtu unatoa ng'ombe ngapi kijana?
Ng'ombe? Ai, siwezi pitisha mbili.
Anasema hizi pitisha ng'ombe mbili. But jamani, huko nje heartbreak is real. So, jichungeni sana heartbreak. Ukiumia usifikirie mambo mbaya. Wewe penda, pendeka, ukiachwa achika. Yes, you're up guys manze. Ukipenda pale kwa mtandao mimi najitanga sniper. Unajua sniper ndo nini? Someone can shoot from a distance. So, ushaipata heartbreak?
Eh.
Kwanza unaweza anza pia kutuambia jina yako, pia pale watu watakuwa wanataka kujua ule mrembo hivi ndo nani. Ushaipata heartbreak kwanza na majina yako.
Eh, nishaipata heartbreak, alafu mi huitwa Magi.
Okay, thank you very much Magi. Alafu wewe jina yako ni gani kaka?
Okay, I'm Robinson. Okay, this thing is something real. Mi nishaipata heartbreak manze. Na si kupenda kwangu.
So I got to understand that you Robson unapenda kizungu mingi mingi.
Yeah.
Unakunywanga pombe?
Okay. Yeah.
Sawa sawa, pombe na kizungu mingi. Okay, thank you very much guys. So Robinson amesema ashaipata heartbreak, eh? Na pia Magi ashaipata heartbreak. So Magi, cause heartbreak ilikuwa gani mama?
What's that?
Hii kitu inakaa ishi kidogo. So nauliza hivi, what was the cause of your heartbreak?
Ah, we, hiyo ni personal.
Ah,
Ah, siwezi sema.
that can be personal. Unajua inaweza kuulienda club ukapatana na mbaba kitu kama hizo, but something of
Eh, ilikuwa long time ago, nilikuwa form one. So shule ama kulikuwa za shule, high school love.
so it was back in form. So na vile nakucheki nikiangalia tu kwa umbali, mimi sijakutazama bado nikujua, lakini you know sometimes people say that sijui beauty, sijui something of beauty, sijui something of the kind, sijui unajua mimi sijui kizungu mingi sana. So mbona, why did your boyfriend akapanga kukuacha?
Nilipata na nchi.
So your boyfriend was cheating you. So ukichitiwa ni hivyo.
Si ndio?
What if alikucheat kwa wewe?
Hakuna kitu kama hiyo.
Wa. Sawa sawa. Alafu brother, uko poa?
Yeah, niko poa.
Alafu mbona uliacha ama mbona uliachana?
Okay, issue yangu ilikuwaje? Ilionekana ya kuwa yani dem fulani mwenye tulikuwanga naye ilitokea ya kuwa yani mi ni yule mzee upenda mademu yani. Later alikuja kurealize ya kwamba mi namcheat yani. But time ya kuniacha mi hadi hakunipasha habari. Ni ile tu nilikujanga kurealize later that hakuna place niko yani.
Kijana anasema kweli iliachangwa na iko juu ikiachwa, na wakasema ukiachwa fanya aje?
Si unaachika tu nakubali naisha.
Ukiachwa fanya aje? Sasa wewe ndio uliacha ama ndio uliachana?
Mimi ndo niliachana.
So ni kama pia kijana ilitii ikiachwa iachike. Bado mnaongeanga?
Eh.
So you still communicate. So you still feel him.
Inalingana vile umeisema.
So you don't still feel him ama still unamsikianga tu bado akikuja na kinipatia vibe kidogo hivi unaweza mwitikia.
Mm-mm.
So akienda ameenda. Anaenda akiendanga. Anakanyanga kubwa kubwa. Na we brother?
So unajua aje? Mi ni ile tu watu tunafanyanga ma communication, but for me nikijaribu at least turudiane, hiyo demu anakuanga na ile yani ile story ya kulenga apendangi hizo story. Juu bado ananisemanga the way nilimfanyia the same case tukirudiana the same thing nitamfanyia. So anasemanga yani hakunanga second chance in love.
Okay, I get that there's no second chance in love manze. Na nikifika tamati ya show yetu leo nakwambia manze, kama uja subscribe to my YouTube channel, Fanya hivyo. Nakumbuka umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.